Na tukisalia katika taarifa zinazofungamana na hilo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba wakulima katika kaunti ya Makueni wametakiwa kuzingatia kilimo cha vyakula visivyohitaji mvua nyingi ili waweze kuvuna na vilevile kabisa kujikimu katika hali hii ngumu. Idara ya utabiri wa hali ya anga inasema kuwa kaunti ya Makueni huenda ikapokea viwango vidogo vya mvua kuanzia mwanzoni mwa mwezi Novemba. Michael Mutinda anaarifu zaidi.
Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya hewa katika eneo la Mashariki, Kimeita Fundi, anasema kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kaunti nyingi nchini zitapokea kiwango kidogo cha mvua, kaunti ya Makueni ikiwa mojawapo ya kaunti hizo.
Kulingana na forecast ya mvua, tunatarajia mvua itakuwa below normal. Below normal ni kumaanisha ile mvua tunatarajianga kupata our normal, saa hii mvua hiyo itakuwa kiasi kidogo.
Afisa mkuu wa idara hiyo kaunti ya Makueni anasema bado kuna matumaini kuwa wakulima watapata mavuno iwapo watazingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo na idara ya utabiri wa hali ya hewa.
Hali ya anga inabadilika, hiyo ni kweli, na kila mtu amejua ulimwenguni hali ya anga imebadilika. Sisi wakulima lazima tubadilike, na kama wanasayansi tunaipea kipaumbele swala la kutoa mashauri tukiwa na wataalamu wa kilimo, ndiposa tuweze kutembea safari hii ya mabadiliko ya hali ya anga na wakulima wetu. Hii mambo ya climate ni rasilimali ambayo tunataka wananchi wajue, ukiitumia vizuri utaweza kujinufaisha kupata mapato. Usipoifuata kutakuwa na maangamizi katika mifugo yetu, katika mimea yetu.
Walikuwa wakizungumza kwenye kikao na wakulima wa Makueni kuwahimiza kuhusiana na mbegu na mimea inayofaa kupandwa msimu huu wa mvua kidogo.
Ile kasumba tunakuanga nayo ya kusema ati watu wa Meteorological Department wanasema ati mvua itakuwa kidogo na Mungu wako, watoke hapo. Shauri Mungu alituumba akatupea akili ya kujua mazuri na mabaya. Wakati huu tuitikie kwamba watu wa Meteorological Department chenye wametuambia ndicho tutapata.
Jaribu kupanda ile mimea inaweza kustahimili mvua kidogo, kama maharagwe, mihogo na viazi tamu. Na kile kingine itafanya, itaweka ile mitaro ya kuzuia maji, ndio hiyo mvua ikiwa kidogo, hiyo maji itatumia kwa kunyunyizia hiyo mimea yangu maji.
Makueni haijapokea mvua kwa zaidi ya miaka 2 iliyopita, hali ambayo imepelekea kukosekana kwa chakula, huku zaidi ya wakazi 240,000 wakikabiliwa na njaa, hali ambayo huenda ikazidi kuwa mbaya iwapo wakulima kwenye kaunti hii hawatazingatia maagizo ya idara ya kilimo ipasavyo, kwani kiangazi kingalipo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.